Elias Chilemu, ni afisa kilimo na nipo halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Kama afisa kilimo, wajibu wangu mimi ni kutoa elimu inayohusiana na masuala ya kilimo, na ukizingatia katika masomo ambayo afisa kilimo sisi tumesoma, lengo kubwa ni kuwawezesha wananchi taaluma kuzalisha vyakula katika viwango ambavyo vinatakiwa. Leo niko hapa nataka kuzungumza na wewe mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza kwa habari ya maandalizi ya mboga mboga. Tunapozungumza maandalizi ya mboga mboga kuanzia bustanini mpaka jikoni. Na lengo kubwa la mada hii ni kwamba ili huyu mtumiaji au mkulima au mzalishaji aweze kutunza vile virutubisho vilivyopo kwenye mboga mboga. Sasa jambo la kwanza liko hivi, mkulima anapaswa kwenye uzalishaji. Mara nyingi sana sasa hivi tunashauri wakulima wazalishe mboga mboga katika maeneo ambayo yako salama, hayana mwingiliano na makemikali, kwa sababu mboga ni kitu ambacho kinakuwa kina uharaka wa kupoteza virutubisho, lakini pia kina uharaka wa kupata maambukizi ya kemikali nyingine ambazo zinatumiwa katika uzalishaji. Tumekuwa na session nyingi za kuhusiana na kilimo hai au kilimo cha kiikolojia ambacho hiki hatushauri sana matumizi ya kemikali. Sasa tumeshafahamu kwa ufupi namna ambavyo mkulima huyu anapaswa kuzalisha ile mboga katika mazingira ambayo ni salama, yasiyokuwa na mwingiliano wa kemikali zozote. Zipo kemikali ambazo zinatengenezwa kwa mimea, hizo ndizo tunazoshauri mkulima aweze kuzizalisha na aweze kuzitumia kwenye bustani yake. Sasa nini kinatokea baada ya mkulima kuwa ameshazalisha mboga yake katika maeneo ya nyumbani au kwenye bustani yake? Anachotakiwa kukifanya ili aweze kuiandaa mboga yake na isiweze kupoteza ubora, cha kwanza ataenda kuichuma kule shambani. Tunajua tukizungumza mboga mboga yani kuna kundi kubwa la mboga mboga. Kuna mboga za majani kwa maana ya mchicha, chainizi, sukuma wiki na vitu vingine. Lakini kuna mboga mboga zingine ambazo ziko katika hali kama ya matunda, kuna nyanya, kuna biringanya, kuna nyanya chungu na mengine mengi. Sasa nizungumzie mboga za majani kwa maana ya mchicha, chainizi na sukuma wiki na vitu vingine ambavyo ni leaf vegetable kwa lugha nyingine ya kitaalamu tunasema. Mkulima anapaswa kuichuma vizuri kwa kufuata utaratibu shambani kwake, na baada ya kuichuma ataifunga kwenye mafungu na ataiweka kwenye chombo ambacho kiko salama, aidha mfuko au anatumia beseni kama yuko nyumbani. Ataenda nacho moja kwa moja jikoni. Anapofika jikoni, atakachokifanya, hatua ya kwanza ni kusafisha ule mchanga, kwa sababu wakati mwingine inapolima bustani iko chini, mboga ile inaweza ikawa majani yana mchanga, hasa kwa upande wa nyuma ya jani. Kwa hiyo tunamshauri mwandaaji au mkulima aoshe kwa utaratibu, asioshe ile sana. Kuna wengine wana tabia wanaloweka ile mboga yote kwenye beseni na kutingisha kama anafua mashati ya watoto shuleni. Hiyo ni kitu unapoteza.
Hatua
Ya mwisho ambayo inafuata sana ile kuiandaa ile mboga yake kwa ajili ya kupika. Ataikatakata katika chombo ambacho kiko salama, ataikatakata kwa viwango ambavyo visio vidogo vidogo. Na hapa naomba nitoe tahadhari. Wapo wakulima au watumiaji wa mboga mboga wanakatakata vimboga vinakuwa vidogo vidogo sana. Mfano chainizi, ana mchicha, anakatakata vipande vidogo kiasi kwamba vikipata joto vinakuwa ni rahisi kupoteza virutubisho vyake kwa sababu ya ule udogo ulionao. Kwa hiyo tunakushauri mboga za majani zinapaswa zikatekatwe, angalau ziachwe zikiwa kubwa kubwa, kwa sababu katika mboga tunapata virutubisho vingine, lakini tunapata na fiber ambayo inasaidia mmeng'enyo wa chakula. Unapokula chakula chenye mboga mboga unakuwa na uhakika hata namna ya mmeng'enyo wa chakula ambacho umekula inakuwa ni rahisi kwa sababu zile fibers zilizopo kwenye mboga mboga. Kwa hiyo nashauri sana mwandaaji asichop kwa kiwango kidogo kidogo, akate angalau aache katika hali ambayo inaweza isipoteze nani. Lakini namna ya kupika sasa, asitumie joto kubwa. Mara nyingi wengi wanapika, yani wanafunika, utafikiri wanapika maharage. Mboga ya majani haipikwi hivyo. Mboga ya majani inaandaliwa ndani ya dakika 5-10 unapaswa kuwa umesha Unamaliza, unairosti kidogo, kama utakuwa na viungo vingine utaweka. Lakini mara nyingi sana wataalamu wa afya wanashauri mboga za majani ziliwe zikiwa bado na ubora wake, zisitokoswe sana. Na hii naiomba sana wananchi tuizingatie katika masuala ya lishe. Hili jambo linawasumbua watu wengi sana. Unakula mboga za majani ndio, lakini kwa sababu umechopu sana, ukiwasha jiko kidogo unapoteza virutubisho. Lakini kwa sababu umeosha, kama unafua nguo za watoto shuleni, unakuwa umepoteza virutubisho. Lakini kwa sababu umetokosa kwa kiwango kikubwa, kama unachemsha maharage, unakuwa umepoteza virutubisho. Kwa hiyo ninakusihi sana we mwandaaji, hakikisha unayazingatia haya. Mboga ya majani inatakiwa iliwe kwanza, ioshwe vizuri, lakini pia ikatwe katika viwango vikubwa kubwa, usikate vidogo. Lakini pia usichemshe kwa kiwango kikubwa, usichemshe kwa muda mrefu, ibaki na ule ubora wake wa kijani. Utapata fibers, utapata virutubisho vyote kwenye mboga na vitakusaidia. Nakushukuru sana.